Ndugu zangu wapendwa, heri ya mwezi wa Noeli, mwezi mpya. Ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ni siku ya kwanza ya mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2023. Na neno la Mungu la kutujenga leo tarehe ya kwanza ya mwezi linatoka katika Injili ya Luka sura 21 aya ya 29 mpaka ya 33. Nipende tutafakari tu ile sehemu ya mwisho ya sehemu hii ya maandiko matakatifu ambayo inasema mbingu na dunia zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Inamaanisha nini? Kwamba kuna mambo ambayo yameumbwa, mambo ambayo hata sisi tumeyajenga, tumeyafanya kwa mikono yetu, au yametokea au yamefanywa na Mwenyezi Mungu, yanaweza yakapita, lakini neno la Mungu haliwezi likapita. Mbingu iliumbwa, tunafundishwa hivyo katika maandiko matakatifu. Dunia pia iliumbwa, tunafundishwa hivyo katika maandiko matakatifu. Vilivyoumbwa vinaweza vikapita, vikaharibiwa pia, lakini neno la Mwenyezi Mungu halijaumbwa. Hakuna sehemu tunayoangalia katika maandiko matakatifu na kuambiwa kwamba sasa siku hii ndiyo neno likaumbwa. Hapana, halijaumbwa kwa sababu neno lenyewe ndiye Mungu. Ni neno la Mungu aliyejifanya mtu, yani ikawa ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Mungu wetu hajaumbwa. Kwa hiyo fundisho tunalolipata siku ya leo ni kwamba tufanye yote, tujenge yote, tuhangaike na kila kitu, lakini tuambatane zaidi na aliyeumba kuliko kuliko vile vilivyoumbwa. Na neno hili ndiyo ambalo ni taa ya miguu yetu. Neno hili ndio Ekaristi Takatifu, ni Mungu pamoja nasi. Sasa katika hii siku ya kwanza ya mwezi, tunapoenda kumalizia mwezi, tunapoenda katika mwezi wa Kinoeli, lazima tuanze kufikiria kwamba tutakapoambatana na yule ambaye aliumba vitu vingine vyote, atatupa uwezo ndani ya moyo wetu, ndani ya akili yetu na ndani ya uwezo wetu, atatuwezesha kila tunachokifanya kiumbike, kwa sababu ni yeye ambaye aliumba kwa neno. Na sisi tutakapomsadiki na kumwamini, tutafanya mambo yataumbika kwa ajili ya utendaji wetu. Niwape moyo na kuatia moyo kwamba neno la Mungu lisiachwe kamwe katika maisha yako. Neno la Mungu liambatane na wewe, usilisahau, sahau yote isipokuwa neno la Mungu, kwa sababu yote yatapita ila neno la Mungu litasimama. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo, milele amina.